Life Fitness.
Naam, habari zenu ndugu waandishi wa habari, lakini Watanzania kwa ujumla, tunawakaribisha tena kwenye ukumbi wetu huu ambao mara kadhaa mmekuwa mkifika hapa kuja kuchukua taarifa mbalimbali zinazohusiana na boxing. Lakini kabla sijasema chochote, wana masumbwi, wapenzi, wadau, tuna huzuni leo kidogo, tuna taarifa ya huzuni. Nafikiri kama kiongozi wa Mafia Boxing na sisi ni wadau wa mchezo huu wa ngumi, tuna mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki, bondia Chiku Duso. Nafikiri wengi mnamfahamu, mkongwe huyu amefariki na mazishi yake yatafanyika leo saa 10 na msiba uko pale Manzese Midizini. Kwa hiyo kabla ya kuongea chochote, ningeomba tuchukue dakika moja kila mtu tuweze kumwombea ndugu yetu huyu, wala una sisi tushiriki kwa sehemu hii ndogo. Si ustaarabu ikiwa kama tutaendelea ilhali mwenzetu ametangulia mbele ya haki na familia yake ipo katika huzuni. Kwa hiyo tuungane nao basi japo kwa uchache, kwa kujaribu kumwombea ndugu yetu huyu, Mwenyezi Mungu amsamehe pale ambapo alipokosea. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, na tuwe naye kila siku katika siku zetu tukimkumbuka na tukimwombea zaidi. Ndugu zangu, tumewaita hapa tulio mbele yenu, nafikiri wengi mnatufahamu. Sisi ni Mafia Boxing Promotion, na mmekuwa si wageni wa kuja hapa. Mara nyingi mmekuwa tukiwaita mnakuja. Kwanza tuwashukuru sana, mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kwenye kuhabarisha Watanzania kuhusiana na taarifa mbalimbali zinazohusu boxing na mambo mengine. Kwa hiyo tasnia hii ya uandishi wa habari ni tasnia ambayo kwa kweli sisi kama Mafia Boxing Promotion tunaipongeza sana, kwa sababu nyinyi pia ni kiungo ambacho kinacheza nafasi kubwa sana, kwa sababu sisi leo hii Mafia Boxing Promotion hapa tulipofika, kama si ninyi mchango wenu, basi sidhani kama tungekuwa hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya Mafia Boxing Promotion kama kiongozi pia ningependa kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa mnayoifanya, na tunaomba pale ambapo tunapohitaji basi msisite kushiriki nasi ili tuweze kuendesha mambo yetu haya kwa pamoja zaidi. Lakini kwa nini tuko hapa? Tuko hapa leo hii ni njia kuelekea knockout ya mama msimu wa 8. Tuko hapa kwenye kufungua njia kuelekea msimu wa 8 wa knockout ya mama ambao utafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 4. Lakini njia hii inakwenda kufanyika siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili, Mungu akipenda, kuna kitu kinaitwa vita ya sparring. Nafikiri ndugu yangu hapa Nteza ameizungumza. Hii ni vita ya sparring ambayo inakwenda kufanyika tarehe 15 siku ya Jumapili mwezi huu wa pili 2026. Vita ya sparring. Hii ni title. Inawezekana mkatatizika na jina. Kwa nini vita ya sparring? Tumesema vita ya sparring si kama labda kutakuwa na sparring, hapana, ni title tu tumeipa au pambano hili tumelipa title hii kama nilivyosema awali kwamba hii ni njia ya kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 4. Kwa ni maandalizi, tuna boost. Lakini vita hii ya sparring sasa ni international. Tuna wageni ambao watakuja kutoka nje kama kawaida yetu. Tayari mabondia ambao wanaokuja kushiriki vita hii ya sparring wameconfirm, na wengi karibu 90% wamesign contract na wameconfirm kwamba watakuja kushiriki katika vita ya sparring. Kwa hiyo vijana wetu hawa Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena wanakwenda kupambana na mabondia kutoka nje ya nchi ambao tayari wamesign contract na wameconfirm kuwepo. Anytime kuanzia kesho tutaanza kupokea wageni hao. Kwa hiyo vita ya sparring hii Inakwenda kufanyika katika ukumbi wetu huu wa Magomeni hapa tulipo leo, siku ya Jumapili tarehe 15 2026 katika mwezi huu wa pili. Na tumeamua kufanya hivi, nafikiri tuna malengo sisi, mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kutoa taarifa hii. Tuna malengo ya kuwavusha hawa vijana. Kwa hiyo kila baada ya miezi miwili huwa tunaandaa fight kama hizi, lengo kuwapeleka vijana hawa pale ambapo tumekusudia kuwapeleka. Kwa hiyo Jumapili ndiyo njia pekee ya kuelekea katika knockout ya mama msimu wa 8 mwezi wa 4 tarehe 25. Naomba hapa paeleweke vizuri. Jumapili ni vita ya sparring ambao vijana wetu wa Mafia Boxing Promotion wa Kitanzania hawa wanakwenda kupambana na mabondia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Tutawataja hapa. Ni sparring game, ni vita kubwa sana. Lakini haina maana kwamba mchezo hii haitaingia katika record. Hapana, itaingia katika record kama kawaida. Ni title tu, lakini ngumi ziko pale pale. Seriously, watapigana na tuna hakika kwamba itakuwa ni boost vijana wetu hawa kuwa boost kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo Watanzania wapenzi, wadau masumbwi, taarifa kubwa ndio hii, tunawaomba mhudhurie kwa wingi sana siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi huu wa pili kwenye ukumbi wetu huu wa Magomeni, na tumeweka kiingilio rafiki sana, shilingi yako 5,000, njoo tuwasapoti vijana wetu hawa. Lakini vile vile tumeweka hii, nafikiri mmeona ule mwendelezo tuliokuwa nao kwa vijana wetu. Mabondia hawa tumeanza nao chini, lakini siku baada ya siku katika haya matamasha tunaona tayari kuna mwelekeo ambao unaonekana, tunauangaza, tushaanza kuuona kwamba vijana wanaelekea wapi. Kwa hiyo vijana hawa wako tayari kwenye vita hii ya sparring, na tunawaomba Watanzania wapenzi, wadau wa masumbwi, tufike hapa kwenye ukumbi wetu huu wa Magomeni siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi huu wa pili 2026 kuja kuwasapoti vijana hawa ili waweze kuendeleza kuweka heshima ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na kwa kuwa tutakuwa na bouts kidogo takriban 15 16, tumekusudia kuanza mapema mno. Ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko, saa 10 kamili, saa 10 kamili bout ya kwanza inakwenda kuanza. Kwa hiyo kama utabahatika kufika kabla ya hapo itakuwa ni bora zaidi, na maana kuanzia saa 7 tayari milango iko wazi, unaweza ukafika hapa ukapumzika ukasubiria bout ya kwanza ambayo inakwenda kuanza saa 10 alasiri, bout ya kwanza inakwenda kuanza. Kwa hiyo kubwa ambalo maana nilizungumze ni hili, ndugu zangu waandishi, najua taarifa zitawafikia huko wapenzi wa masumbwi, kwamba Mafia Boxing Promotion imezindua rasmi knockout ya mama msimu wa 8 tarehe 25 ya mwezi wa 4. Tumeizindua vipi? Tunaizindua kupitia vita ya sparring inakwenda kufanyika tarehe 15 ya mwezi huu wa pili 2026 siku ya Jumapili saa 10 alasiri, bout ya kwanza inakwenda kuanza. Iwe amefanya vizuri au hakufanya vizuri, tuna jopo la wataalamu walimu ambao tuko nao hapa ambao tunashirikiana nao kuangalia ni nani ambaye tunakwenda naye tarehe 25 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo iwe bondia kwamba amefanya vizuri ama hakufanya vizuri, kwamba nani atacheza tarehe 25 ni swala zima la kitaalamu zaidi. Kwa hiyo tuna walimu hapa ambao tutakaa nao baada ya faiti hii kuangalia sasa nani twende naye tarehe 25 ya mwezi wa 4. Na labda tu kabla sijarudisha maiki kwako, tuangalie ni nani basi anakwenda kucheza tarehe 15 siku ya Jumapili, nani anakwenda kupanda ulingoni. Mabondia ambao wanakwenda kupanda ulingoni ni mabondia ambao ni vijana wetu wa Mafia Boxing. Ni pambano ambalo litakuwa indoor, halitakuwa outdoor. Tunafanya hapa hapa ndani katika ukumbi wetu.
Kwa vijana hawa ambao mnaona hapa mbele ndio vijana ambao wanakwenda kupanda siku ya Jumapili. Hii ni boost kama nilivyosema kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 4 ya knockout ya mama msimu wa 8. Kwa hiyo tunaye Richard Mtangi ambaye yeye pia ndio atakuwa main card yetu. Nimeanza naye Richard Mtangi Duma, yeye atakuwa ndio main card yetu. Yeye anakwenda kupigana na Wilson Phiri kutoka Malawi. Lakini tunaye Salmin Kasim Mizinga, yeye pia atakwenda kupanda kucheza katika siku hiyo ya Jumapili. Lakini tunaye vile vile Ibrahim Mafia, naye atakwenda kupigana na Fengi Kiwalabye kutoka Uganda. Lakini vile vile Salmin Hussein yeye atapigana Hassan Waziri kutoka Tanzania, ni pambano la ndani hili. Lakini tunaye Mchanja Yohana kompyuta huyu, yeye atapigana na Tinashe Majoni kutoka Zimbabwe. Lakini tunaye Charles Shinima, yeye atapigana na Lawrence Segu kutoka Tanzania. Lakini tunaye Frank Shagembe ambaye niko naye kulia kwangu hapa, yeye atapigana na Obladriani Alamu kutoka Nigeria. Lakini tunaye Tano Juma, yeye atapigana na Kamroneki Kishmatov kutoka Uzbekistan. Lakini tunaye Lion De Gratus, huyu atapigana na Ramadhani Mgwede kutoka Tanzania, ni pambano la ndani vile vile. Lakini tunaye Shafi Idrisa atapigana na Rogers Peter kutoka Tanzania. Lakini tunaye Joshua Tusingwire atapigana na Bakari H Bakari kutoka Tanzania. Lakini tunaye Alan Kamote Mkongo huyu, yeye atapigana na Dennis Situka kutoka DRC Congo. Lakini tunaye vile vile Haruna Nyalukolo, Haruna Nyalukolo atapigana na Saidi Mkola kutoka Tanzania. Nafikiri anafahamika vizuri sana. Shauri Athmani yeye atakwenda kupigana na bondia kutoka Tanzania vile vile, jina bado halijaandikwa hapa kwa bahati mbaya, tatuia radhi. Lakini tunaye Abada Kadabra, Abada Kadabra, wengi mnamfahamu kijana huyu, amekuja kwa moto sana. Yeye atapigana na Joseph Ampea kutoka Namibia. Lakini tunaye Amiri Matumla atapigana na Jafari Liweje kutoka Tanzania. Lakini Isa Shaban Sefu atapigana na Kalolo Miri kutoka Tanzania. Na wa mwisho kabisa Msafiri Solomon, yeye na pili mpinzani wake pia hajawekwa hapa, taarifa tutazipata endapo tutapata jina lake. Kwa hiyo hizo ndo bouts ambazo tutakuwa nazo siku ya Jumapili tarehe 15 2026 katika ukumbi wetu huu wa Magomeni kuanzia saa 10 alasiri, bauti ya kwanza inakwenda kuanza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.